Risala ndio maana naye ameanza na hiyo bismillahir rahmanir rahim. Lakini hapa laweza likaja swali la kizushi au swali la kuchomekea. Mtu akasema haya, kila sura inaanza bismillahir rahmanir rahim, mbona nyinyi misikiti yenu hamsomi bismillahir rahmanir rahim?
Sala ambayo haina bismillah, hiyo ni sala gani? Wakati Mtume anasema la salatan shahiu fi ifradi salati yeyote, mtu hakukuwa na sala liman lam yaqra al-Fatihata, kwa yule ambaye hakuisoma suratul Fatiha. Wa suratul Fatiha ma'a bismillah, hakuna suratul Fatiha bila bismillah. Tuambizane ukweli. Ukisema kwamba naanza kwenye alhamdu kaishia wala dhali, aya zake ni sita na suratul Fatiha takmili yake ni aya saba. Kwa hiyo tafuta jina la hiyo sala, tafuta jina ya hiyo sura, itoe suratul Fatiha. Lakini suratul Fatiha ni pamoja na bismillah. Wewe hutaki kusoma bismillah, unaambiwa usisome bismillah, kakufundisha nani? Wakati Mtume anasema idha qara'tumul hamda faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Sala ambayo haina bismillah, hiyo sala ni yako na haina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bisha sasa, kwa sababu kuna mtu ni mbishi hapa. Bisha, hiyo sala haisihi na haijafundishwa na Mtume wetu Muhammad.
Nani alikwambia hatusome? Kwanza huo ni uongo, na hii ni propaganda ambayo wanatiwa baadhi ya vijana na baadhi ya watu. Msiswali msikiti ule hawasomi bismillah. Nani alisema? Hatujasema hivyo. Mbona bismillah hapa katika msahafu inaandikwa bismillahir rahmanir rahim, mbona nyinyi hamuisomi? Kumbe unataka kwenda kichwa kichwa wewe, unataka kwenda kidalili, basi na tutakujibu kichwa kichwa. Tutajibu vipi kichwa kichwa wewe? Tutaambia mbona wewe baada ya kusema imamu wala dhalli, mbona sema amin? Amin hiyo wapi wewe? Mbona haijaandikwa kwenye msahafu? Imo amin pale? Mnaiona nyinyi? Kuna mtu hivyo anaiona amin ipo pale? Haipo sio? Haya, turudi katika dalili sasa. Hiyo kichwa kichwa na hapa hiyo challenge. Turudi kwa dalili sasa. Haya. Sasa dalili yake wapi? Kumbe ataka dalili, ushakuwa na adabu sasa. Sasa dalili wewe. Mimi naona katika hadithi kwa watu tuitikie amin. Kumbe basi na sisi katika hadithi hiyo bismillahir rahmanir rahim hatufanyi nini? Hatuidhihirishi tu, lakini tunaisoma kisiri. Na hii ni sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeeleweka? Na hii ni madhhabi ya Hanabila, wanaisirisha, tunaisoma kisiri. Sasa kama haisomwi, inasomwa kisiri. Na hiyo kudhihirisha ni madhhabi ya Shafiia. Sisi tumetegemea hadithi tatu, hadithi tatu tena zote sahihi. Sawa? Hadithi imekuja sasa tatu, na wewe umetegemea hadithi moja tena ni as-sahabi al-jalil Abu Huraira asema aliswalisha akadhihirisha bismillahir rahmanir rahim, kisha akasema nawafananishia swala yangu kama swala nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana nani anasema hivyo? Abu Huraira. Hii ndio hadithi ambayo tumeitegemea sisi madhhabi ya Kishafi, wanadhihirisha wao bismillah. Kwa ni masuala ya kifiki, wala hayamtoi mtu katika Uislamu, wala hayatii dosari swala ya mtu, sawa, wala haifanyi ukimbie msikiti. Haina shida yote, na hili tushakuelezea. Hasa mtu atiwa propaganda, aacha kuswali, ati ambua hawasomi bismillah wale, na alikwambia twasoma lakini tuesirisha. Mbona sasa kule Maka ukenda huko hija, mbona haya, mbona waswali na wale hawasomi bismillah? Na kisha mwatukana sana wale maimamu, sio? Mbona wakija Tanzania hao hawajaja Tanzania, sio wanakuja Tanzania, mbona mnawapitisha mbele wanaswalisha? Si msiswali nyuma yao wale mafrimason, mbona waswali nyuma yao sasa? Yaani ni tonge hii na tabu. Au utakuja kuwatendee
Bila bismillah, tuambizane ukweli. Ukisema kwamba naanza kwenye alhamdu kaishia wala dhali, aya zake ni sita na suratul Fatiha takmili yake ni aya saba. Kwa hiyo tafuta jina la hiyo sala, tafuta jina ya hiyo sura, itoe suratul Fatiha. Lakini suratul Fatiha ni pamoja na bismillah. Wewe hutaki kusoma bismillah, unaambiwa usisome bismillah, kakufundisha nani? Wakati Mtume anasema idha qara'tumul hamda faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Sala ambayo haina bismillah, hiyo sala ni yako na haina malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bisha sasa, kwa sababu kuna mtu ni mbishi hapa. Bisha, hiyo sala haisihi na haijafundishwa na Mtume wetu Muhammad.
Tonge hii ina tabu, au ogopa utakuja kuatende. Sasa ala kulli hal, masuala haya ya kudhihirisha bismillah na kutokudhihirisha ni masuala ya kifiki, wala hayamtii mtu aibu. Nimeona nitolee tambihi hilo, wala sitoendelea tena. Tafikia hapo kwa sababu hii sehemu tukianza ilikuwa tuimalize. Inshallah tutakuja kuanza kesho na tumalizie. Leo ilikuwa mafafanuzi ni mwingi, mtanisamehe kwa sababu ni kama mwanzo wa risala, tunaweka sawa sawa na kutoa toa mavumbi katika vichwa vya watu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.